Kweli kweli, chapeni makofi ya kutosha. Naam. Hiyo ndio Njombe, si ndio? Hebu punga mikono tatu, msalimie Mheshimiwa Makamu wa Rais. Msalimie namna hiyo tena.
Asante sana wadogo zangu. Hawa mabinti, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa mabinti, Mheshimiwa mgombea hakupo, lakini wakulima hawa wanalima mahindi. Mpaka ninapozungumza hivi na wewe, debe la mahindi ni shilingi 5,000, gunia la mahindi ni 45,000 mpaka sasa ninapozungumza. Lakini watu hawa wanalima miti ya mbao. Ninapozungumza na wewe, kupitia sheria iliyopitishwa mwezi wa 6 mwaka huu, sheria ya fedha, licha ya kodi tatu walizoweka kwenye mbao, yaani ushuru, indirect tax ambayo anatumia mashine, kodi namba 2 na kodi namba 3 ya mapato, lakini bado CCM hawakuridhika. Sheria iliyopitishwa na wabunge wa CCM mwezi wa 6 wameenda kuongeza kodi ya 4 kwenye ubao mmoja wa miti ya mbao. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Maria? Mtaisoma namba baada ya uchaguzi, kweli tutaisoma namba. Mimi nikasema, Mheshimiwa Makamu, mimi wakinichagua kuwa mbunge wa jimbo hili, kwenye ofisi yangu kama mbunge nitaweka mwanasheria kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na mimi kwa sababu sio binafsi wa fedha, katika mshahara wangu wa milioni 18 kama mbunge nitatenga milioni 2 kwa ajili ya wakili atakayekaa ofisini kwangu, kazi yake ni kusaidia wanaonyanyasika kwenye jimbo hili. Hapa Njombe, mwenyekiti wa kijiji, sijui mwenyekiti wa mtaa, sijui mtendaji, ofisi zao ni mahakama ndogo. Ukitibuana tu kidogo na mke wako, mnatamani mrudi chumbani mkamalizane. Maana mkisema muende ofisi ya kijiji, unaona bora uende jehanamu. Watakwambia kabla hatujaanza kusuluhisha jambo lenu, leteni hela ya ofisi 50,000. Ndio maana sasa hivi watu wanagombana mchana, jioni wamepatana. Maana wanaogopa wakienda huko watatoa nini. Lakini Njombe watu walikuwa wanakula kwa siku mara 3. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, wana Njombe hawa hata mlo mmoja wa siku moja unawashinda. Na tukisema tukague hapa, wenye 2,000 mfukoni hata 10 hawafiki. Lakini pesa wanatafuta sana, lakini wanaishia kwenye kulipa kodi na ushuru na unyonyaji wa kila aina kwenye jimbo hili.
Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Poleni na kupigika na Chama cha Mapinduzi. Nikisema CCM weka mkono kichwani. Ui! CCM! CCM! Lazima tupige mayowe watu wa Njombe. Ndugu zangu, watu wema, watu wa Njombe, nipo kwenu leo. Nimekuja kwa niaba ya rais wetu ili ya kuambia kabla sijaenda mbele. Hebu fikiri. Mimi nilikuwa Chadema, Sigrada alikuwa Chadema. Ndugu zangu, hebu fikirieni maisha haya. Miaka 64 mateso ya Chama cha Mapinduzi, alafu eti tususie tuyaache majamaa yapite bila kupingwa. Ingewezekana hiyo? Majamaa haya ukiyasusia yanakomba madiwani wote, yanakomba wabunge na vile vile yanakwenda kuchukua na rais. Uchaguzi wa mwaka 2020 umenipa funzo ndugu zangu, na ndio maana nilipokuwa upande wa pili kule Chadema nikaona hawaendi kwenye uchaguzi, nikasema bado tuna nguvu, tukapambane kuliokoa taifa hili. Nikaingia Chauma. Chauma, ndugu zangu, naomba niwahakikishie, chini ya jemedari wakili msomi mzee Hashim Rungwe, haijawahi wala kufikiria kufunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Tumeingia ndugu zangu hapo, tuendeleze mapambano yale ambayo tuendeleze pale tulikoishia. Fikirieni ndugu zangu, leo majamaa yangekuwa yenyewe hapa, nani angeajibu hapa? Tungepata fursa ya kuyajibu uwanjani hapa? Yaani angekuwa yanachekelea meno 32 yote yako nje, yangekuwa yanakenyua namna hii, lakini saa hizi maji ya shingo yako hapa. Na ndio maana sasa hivi wakifanya mikutano yao lazima wasombe watu kwenye malori, kwenye mafuso, ndio wafanikiwe. Tunawashughulisha, ndio maana wanatafuta kubeba. Lazima walete na wasanii wakatekate viuno ili muende mkawashangae. Nyie nendeni mkashangae, wawabebe kwenye malori. Ndugu zangu, tuna msemo tunasema, chakula tunakula sebuleni, uongo kweli? Kulala tunalala chumbani, uongo kweli? Sasa safari hii chakula wacha tule tushibe sebuleni, alafu kula tupeleke Chauma. Sawa sawa ndugu zangu, tukale kwa Mwanyika, tulale kwa Sigrada. Hapo vipi? Wakiwakaribisha kula sebuleni, kuleni, hizo ni kodi zenu, kuleni mpaka mshibe ndugu zangu, lakini wakati wa kuchapa usingizi watashangaa kwa Sigrada, si ndio ndugu zangu? Uchaguzi wa mwaka 2000 lazima niwakumbushe, umetuletea shida. Watu tumekatwa. Mimi mwenyewe niligombea jimbo la Morogoro mjini na nilishinda. Nilimshinda yule jamaa mwenye mabasi mekundu. Lakini CCM walituibia. Wakatengema hapana. Tunajiongezeaje wakati kuna walimu hawana mshahara? Tunajiongezeaje madaktari wetu wanashindwa kufanya hata kazi? Kuna watu ambao watakataa ubadilifu kwenye taifa hili. Sawa sawa ndugu zangu, mambo ni magumu kwa sababu ya muda. Leo ndugu zangu, angalieni, tukakikataa Chama cha Mapinduzi, imefika mahali inatosha. Leo watu wamelima miti, watu wameuza mboga mboga, wameuza magenge, wamesomesha watoto wao mpaka chuo kikuu. Leo watoto wanarudi wako nyumbani, hawana ajira. Unamaliza chuo kikuu unaambiwa nenda VETA.
Chekechea. Kama walijua hizo VETA ni muhimu, kwa nini hawakuweka masomo hayo ya ufundi sekondari watu wakayasoma? Yaani hii nchi ndugu zangu ina mambo ya ajabu. Leo hii tuna upungufu mkubwa. Tumeambiwa na TCU kwamba wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu, kozi ya ualimu ni kozi ambayo inatoa wanafunzi wengi kuliko kozi zote. Tuna maelfu na maelfu wa miaka 10 au 20 walimu wamekaa nyumbani wanaendesha bodaboda, wengine wanaamka asubuhi wanaenda kubeti, wengine yuko pale, sio? Mwalimu, nyosha mkono nikusalimie mwalimu. Asante mwalimu, asante. Nayasema haya ndugu zangu, oneni mwalimu huyu anaendesha bodaboda. Lakini tunaenda kwenye shule zetu za msingi, unakuta shule moja ina walimu wawili au watatu. Uongo kweli? Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiajiri watoto wetu, hawasomi vizuri, upungufu wa walimu, wanashindwa kuwalipa, wanashindwa kuwaajiri, huku walimu wamekaa wanaendesha bodaboda.